Ni mshonaji hodari wa viatu na mtengenezaji wa shanga na vilevile mtu mwenye ulemavu wa mguu. Nicodemus kutoka eneo la Olepolos katika wadi ya Oloolua, kaunti hii ya Kajiado na mzaliwa wa Matasia. Ananielezea jinsi alivyopata ulemavu wake wa mguu mwaka 2006 alipokuwa fundi wa ujenzi alipoanguka kutoka ghorofa ya kwanza na kuumia mguu wake wa kulia na baadaye mwaka 2019 mguu huo ukakatwa.
Kwa majina yangu naitwa Nicodemus Ndichu Lebo. Nimezalika eneo Matasiani. 2006 nikapata kuumia mguu. Nikiwa kazi ya mjengo nilikuwa ni fundi. Kutoka hapo mguu ilianza kuniletea shida, ikaendelea mpaka mwaka wa 2019 ndio nilikatwa mguu. Nilianguka kutoka first floor, nikaanguka chini kwa sababu mimi nilikuwa ni fundi mkubwa. Sasa nilikuwa ni Tanzania, sio hapa. Sasa kuna bao huwa tunatandika tunaita traverse za kukanyangia. Sasa hiyo ndio iliwekwa na mtu wa mkono vibaya, ikabidi niteremke chini. Kurudi chini nikawa na dislocation kwa mguu.
Baada ya kupata ajali iliyomsababishia ulemavu huo, anasema kwamba mkewe alitoroka na watoto na kumwacha bila mtu wa kumhudumia.
Baada ya kupata ajali mguu kuleta shida, mama alikimbia na watoto, nikabaki mwenyewe. Hivi tangu 2016 nimekuwa na mashida nyingi tu, sababu nimekuwa peke yangu, niko struggle tu kutafuta namna ya kujilisha. Kawa ni shida sana kwa sababu sasa bila mguu moja lazima ilikuwa nilipata mashida nyingi. Ingawaje niliweza tu kujiinua inua polepole, na ndivyo nikapata msamaria mwema akanipiga pesa kidogo. Uzuri wangu nilikuwa na kozi ya kuweza kushona viatu kama unavyoona, ndio nilianza kujijenga jenga.
Amesema kwamba alianzisha vikundi vya watu walio na ulemavu ili wapate usaidizi, lakini amesema hadi sasa hamna usaidizi waliopokea.
Nilianzisha hata vikundi nyingi tu hivi vya disable kusudi tupate usaidizi kwa serikali, lakini hata hivyo hakuna usaidizi wowote tumeshapata kwa serikali. Hata saa hii niko na certificate ya group hapa, naye tumejaribu kutafuta pesa kwa maofisi, kwa kanjo, kwa MP, hata huko hakuna, hatujapata. Kwa hivi mi maisha yangu yamekuwa ni dhiki kila wakati. Nyumba nakodesha, pesa sipati ya kutosha kulipa rent. Sasa hivyo nilivyo, niko mwenyewe, sina msaidizi wowote.
Ameomba mhisani au msamaria mwema kujitokeza ili kumsaidia kuinua biashara yake, maana ana ujuzi wa kushona viatu, kutengeneza shanga na vilevile mambo mengine.
Kama kutatoka msamaria mwema naweza kunifadhili nikaweza kuendeleza hii kazi yangu ya viatu, na vile nina ujuzi huo pia naweza hata kufanya kazi ingine kama kutengeneza mameza tunaita ottoman, natengenezwa na tile. Naweza hata kutengeneza sabuni, naweza hata kutengeneza mafuta na lotion. Hizo zote ninazo. Usaidizi ndio ningehitaji, ningepata msaada, hizo vitu zote ningenunua material na kuanza kujijenga vizuri.
Stella Alex, Radio Domus.